Sikia kaka, Guardiola ana muda pale anaondoka. Amorim mtu kweli. Sasa mwalimu anaitwa Amorim, si lazima timu iwe vizuri yani. Leo achana mtu saa 4, saa 4:30 tayari kapata bwana. Leo nitawaonyesha leo. Blaza, nishakwambia sitakuja kudate tena mang'ati. Hasa akiwa mwembamba, mfupi, mweupe. Kwanza wezi, alichukua vitu vyote ndani. Ila mimi niliviacha vitu vyote ndani kwake, si ndio maana mjamzito sasa hivi.
What are you saying?
Sasa ukitaka kuhakikisha wewe dem sio yani, wewe fuatilia simu yake. Usiingie hata kwa nomo, cheki Snapchat huko ndo mtungo wote upo huko. Unaenda shopping unamvalisha wenzako wanamvua.
Hivi.
Umeona nilivyoiwahi? Ndo kama nilivyomwahi huyu binti huyu. Ila mpaka leo najiuliza kwa nini? Sio mbaya, si ndo wai wai mule mule. Mbona elewi kodi huyu blaza huyu? Oa kaka. Sikiliza. Najua kipya kinyemi, ila huyu dem nimeachana naye leo saa 4. Sasa hivi 4:30 yupo naye wewe. Vyote mnavyofanya hivi kufanya shopping sijui LCW kiki nimeshafanya sana. Kwa sababu utanunua wapi tena nguo nzuri zaidi ya LCW kiki? Nimekuja hii ya Mlimani, hiyo Ora Mall kule kote tunaenda wote. Leo yupo na wewe hapa.
Huyo alikuwa mpenzi wako.
Ana majanga mwizi, mpenzi wangu alikuwa. Tena na ujauzito wangu sasa hivi. Mwezi mmoja nimeukimbia mimi hapa.
Huyu bwana ni mdogo wangu kabisa na ni mwanafunzi, na hivi tulikuwa tumeona dalili za ujauzito tukawa tunamtafuta aliyempa. Asante.
Kwa hiyo blaza, unahisi huyo dem kakupenda jinsi ulivyo yani? Yani kwamba ana hisia na wewe kutoka moyoni kwenye kingo. Kwamba anakupenda wewe tu, hataki kitu kingine chochote kutoka kwako. Na shati lako la draft hilo. Kwamba atakuwa na wewe bega kwa bega. Kikitokea chochote mtakuwa wote kwenye shida na raha mpaka kifo kiwatenganishe. Hivi unajua wanawake wewe? Mwanamke katika vitu ambavyo hutakiwi kumwamini akivisema ni vitu hivi viwili. Kwanza, akikwambia no, mimi kubwa zinaumiza, yani mimi your size is the perfect size, achana na huyo binti. Hiyo namba moja. Pili, akikwambia no, yani Jackson, yani ni vile tu like tumekutana tayari una pesa, lakini like ningekuta una chumba kimoja, yani bado you're struggling, tungekuwa wote, I would have supported you, you know, because to me it's not about money, it's about peace and love, you know, like nini wewe unataka pesa mwao mzima wewe, nani wewe? Ila mimi bwana siwalaumu wanawake kupenda pesa, kuweka pesa fronti alafu mapenzi baadaye. Safi. Maana katika dunia hii sasa hivi pesa ndio inabidi ianze. Kuwa na pesa ni vizuri kwa sababu kwanza kabisa ukiwa na hela unaheshimika. Kila mtu anakuheshimu, mpaka majeshi yanakuheshimu. Na ndio maana inaitwa vyombo vya dola. Dola si ndio maokoto? Nani? Efraimu? Sijui umenielewa hapo. Alafu ukiwa na hela bwana, ufanye chochote mabaya mazuri, hauhitaji kujielezea. Watu wenyewe watatafuta sababu kwa niaba yako. Hata ukiwa na mpenzi wako geto ile umeenda kimoja, yeye ndo anakufuata, ah, pole baby, utakuwa una stress kidogo kazini kule mambo kidogo. Yeye ndo anatafuta sababu kwa ajili yako. Hata kwenye vikao vya familia wamekutana pale ndugu wengi, wewe haupo hapo. Kuna mtu anataka kupiga, anaambiwa ah, mwache. Huwezi jua na vitu gani vya msingi anafanya huko. Kashatuma hela, ndio mwache. Hey, wana watu wana vikao na waziri mkuu huko nini? Watu wanatafuta sababu kwa ajili yako. Kosa hela sasa. Kuwa hohehahe. Picha inaanza, umeenda kimoja, wewe ndio inabidi ujiongeleshe bwana. Ah, sasa unajua sijapiga push up kitambo. Afi, nini unajiongelesha? Piga kazi kitandani hapo. Usipoenda kwenye vikao vya familia sasa hapo ndo umeapo. Kwanza kabisa siku ukienda unakuta amegundua sheria mpya. Unaambiwa ah, ukuja wiki iliyopita kuna penalty 30,000 weka mezani tuendelee. Yani sheria imeundwa kwa ajili yako ikutese. Shenzi kabisa. Alafu sasa Pesa ina raha, yani kiasi kwamba hata mwenye hela huyu akimpa hela mke wake, watu wanasema yes, this is a husband. Wanamsifia huyu, anajua kujali familia yake, anampenda. Tena wadada wanasema oh, they're so cute. Wanaenda madubai huko mawapi. Wewe hoyaye, mpe hela kidogo tu mke wako, utasikia hivi mwanangu, hivi yule bwana anampaga nini huyu jamaa huyu? Wanawaza mavitu mengi ya nani, daima mbele nani. Sijui umenipata? Tena wengine wanaenda mbali zaidi, wanakwambia mimi nilijua mzigo sio wa kuoa. Cheki brother kashaikuwa hapa. Hapo jamaa akatoa 3,000 tu kumpa mke wake, maneno yote haya. Kwa hiyo tutafute hela. Ila kiukweli kabisa huwezi ukamjali ukajali mahitaji ya mkeo kwa kutegemea mshahara tu. Hiyo tuseme ukweli, utakufa, watakunyosha hawa viumbe. Lazima uwe na kipato additional, cha ziada. Sasa hicho utatoa wapi Tanzania hii kwa sasa hivi zaidi ya Nyota Casino? Wewe nani? Nani? Juma sijui. Nyota Casino unaingia tena, kwanza kujiunga ni kitu rahisi sana. Unaandika namba yako, password, umeshajiunga. Haina haja sijui ya kutumia vitu vingi vingi, hapana. Alafu kuna games nyingi, na sasa hivi kuna dubwi. Dubwi watu zamani ilikuwa mpaka waende kwenye mabanda huko wakapigane wafanye nini watietie hela. Hapana, una hela yako kwenye simu, unaingiza Nyota Casino, unacheza dubwi kirahisi kabisa. Alafu dubwi ipo kwenye kikundi cha games zinaitwa raffle. Ukicheza raffle, unaingia kwenye draw ya kushinda 50,000 kila siku. Yaani unacheza dubwi huku umeingia kwenye draw ya kushinda 50,000. Alafu sasa kubwa kabisa, hiyo ndio ya kumaliza kabisa. Nyota Casino wamesema wewe sio lazima ucheze game ndio ushinde. Kuna link yako pale. Hiyo linki ukiichukua, ukishare kwa washikaji wakijiunga Nyota Casino kwa kutumia linki yako, kila wakicheza wewe unapata hela, asilimia ya hela zao kila wakicheza. Kwa hiyo unaweza usicheze game ila wewe ukaingiza hela Nyota Casino. Cha kufanya sasa, kwanza kabisa ingia kwenye bio yangu hapo. Larson Leonardo, kuna linki utakuta Nyota Casino. Ingia kwenye linki hiyo, jiunge rasmi na Nyota Casino, anza kucheza. Alafu sio lazima uweke hela kubwa kabisa, weka buku lako. Kuna michezo inaanza kucheza 300 300, au na haja ya kutumia hela nyingi. Nani wewe? Nani anaitwa huyu? Ima. Alafu sasa unachukua linki yako sasa wewe kwenye akaunti yako unasambaza kwa watu. Kwa hiyo unaingiza maokoto yako binafsi sasa. Sio umenipata hapo? Nyota Casino, karibu sana ndugu yangu, ucheze dubu upate maokoto affiliate product.
Wai, Simba mbona kama iko serious sasa?
Zamani ulikuwa unamchukulia kama swala. Sasa hivi ni Simba.
Simba mbona kama mnakuja resi sasa mnakuwa serious nyinyi?
Alafu sasa hivi unajua hawasajili tu wachezaji, wanasajili madude. Kuna hilo linaitwa limpanzu.
Mpanzu wewe amemuona huyo Mpanzu anajua, mwambieni hapa Bongo.
We, Mpanzu juzi amefunga goli usingizini.
Unajua
Sasa jiulize mtu kalala anafunga.
Mpanzu mpira anajua, msije mkawa mnamtayatayo tu kwa sababu wako mafuta. Mayele alistuka mapema kaondoka. Na hizi kinachekaga ikiona ya Dube. Dube jana kafunga goli, maskini ya Mungu analia. Unalia nicheza mpira, tunalipa mshahara wewe.
Wewe vizuri, wewe Dube, swala la kulia unajua kwa sababu gani?
Alihisi washamroga maskini ya Mungu.
Aliombewa mpaka kufunga kaombewa.
Wabongo wachezaji wachawi. Roga na wewe.
Lile chozi la Dube linaitwa chozi la upako.
Bwana Mungu.
Na hapo ameombewa na mchungaji ana account Instagram.
Kuna picha ilitrend anaombea wewe Dube bwana, walikuwa nako. Basi huyo mchungaji anajiona noma. Ni wakati tu ulikuwa umefika.
Akiombewa na Mwamposa sasa atafunga magoli hata amekaa nyumbani.
Kuna mchungaji wangu mmoja hivi yuko nani kule Buza kule. Sasa hivi kahamia Vingunguti, watu wamemsikia muongo. Ingetokea kama bahati akakuombea wewe, alafu kafunga goli, wewe angekwambia mshahara wote wa mwezi huu Disemba mniletee.
Hapo angekuwa anamsumbua, angekuwa anamwambia niamini mimi kuliko injinia.
Kaka mpumbavu. Hapa tumekuja kufanya nini?
Fanya tangazo.
Leo sifanyi mitangazo.
Kwa nini ufanye?
Mwambie kabisa pia mfanishe mimi.